Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topiki inasema mbinu za kufukuza pepo ili lisirudi tena. Mbinu za kufukuza pepo ili lisirudi tena. Ukifuatilia vizuri mafundisho ya Bwana Yesu Kristo kwenye vitabu vya Injili, unaona kitu cha ajabu kwenye kitabu cha Mathayo 12:43 mpaka 45 na Luka 11 mstari wa 24. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hebu angalia, pepo linapomtoka mtu linapita sehemu ambako hakuna maji. Kwa pepo, ina maana asilimia kubwa ni roho chafu zinazotafuta makazi, hususan ni pakavu, lakini sehemu yenye uchafu. Sasa linapofika kule linasema nitarudi nilikotoka. Sasa likirudi likakuta nyumba imefagiwa, linaenda linakaribisha mapepo mengine makali zaidi au hatari zaidi saba, afu wanakuja wanaweka makazi. Na hali ya pili au hali ya mwisho ya mtu yule inakuwa hatari zaidi ya ile hali ya kwanza. Lakini pia tunaona kuna baba aliyeombewa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Alipoombewa yule baba aliyekuwa na ugonjwa wa miaka 38 kwenye tawa la Bethesda, tunaona baada ya kupona Yesu anamwambia, baba, umepona ugonjwa wako, lakini usitende dhambi tena, mambo mabaya yasije yakakukuta zaidi. Lakini pia tunaona yule dada aliyekamatwa anazini, baada ya kupelekwa kwa Yesu akasema, sasa ambaye hatendi dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Waliposhindwa wakakimbia. Bwana Yesu akamwambia, dada, umesamehewa dhambi, lakini nenda usitende dhambi tena. Sasa kuna vitu unapokuwa unatoa pepo lazima uelewe. Kusoma Isaya 59:1 na 2, anakuambia mkono wangu haukupungua ili usikuokoe, na sikio lako langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha nanyi, wala sitaki kuwasikia. Sasa unapofukuza pepo lazima ujue pepo linaweza kumrudia mtu pale yule mtu anapozidi kuishi maisha machafu ambayo hayampendezi Mungu, ile roho ikishatoka. Ndio maana wengi wanafanyiwa ukombozi alafu mapepo yanarudi na hali zao zinazidi kuwa mbaya zaidi. Wengi wamewekewa mikono sana, wameombewa sana, wamezunguka makanisa mengi, lakini hawapati matokeo. Kwa nini? Hawajifunzi au hawafundishwi namna mapepo yanavyofanya kazi, namna pepo linapomwingia mtu, namna roho chafu inavyoweza kumteka mtu, na nini kinachoweza kumfukuza pepo mchafu. Kumbuka, pepo mchafu anaweza kufukuzwa kwanza na utakatifu. Cha pili, ufahamu wako, maarifa juu ya Mungu na neno la Mungu. Lakini tatu, kusoma neno kwa wingi. Nne, kuomba. Tano, kusamehe. Sita, kuishi maisha ambayo hayana uchungu na kinyongo. Lakini pia kusaidia wengine ili Mungu aweze kukusaidia. Maandiko yanasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa tunapokuwa tunafukuza pepo, tunafukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ni sawa na Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Lakini mamlaka kubwa yapo kwenye jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima ujue wewe ni nani pia rohoni, na Mungu ameweka neema gani ndani yako. Lakini yote kwa yote, mamlaka yale yatasaidia, lakini pia na uhusiano wako na Mungu unachangia. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuweza kufukuza pepo. Lakini pia pepo lazima uliamuru. Pepo haulibembelezi kwamba na pepo jaribu kutoka, au pepo hatuliondoi kwa maombi. Ewe baba sini, unaamuru pepo mchafu na kuamuru kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyu. Pepo mchafu na kuamuru, mwachie mtu huyu.
Kama Yesu Kristo alivyokuwa anakuambia kwamba pepo mchafu, pepo bubu, pepo kizuizi na kuapisha, mwachie mtu huyu na usimrudie tena. Kwa hiyo mapepo yanaamrishwa, yanaamliwa. Shetani habembelezwi. Ina maana tumepewa mamlaka ya kuamuru. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 10:19 anakuambia nimewapa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kuwashinda. Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma Yeremia 1:10 anakuambia nimekuweka juu ya falme na nimekuweka juu ya mataifa ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ili upate kupanda na kujenga. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.